Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa Mkoa wa Dar es Salaam na viongozi mbalimbali walioko hapa. Mheshimiwa Rais, nimepewa kazi kubwa mbili. La kwanza ni kufanya utambulisho, na kama ambavyo wameshaanza kutambulishwa, tulionao hapa pamoja nami tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Kate Kamba na katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa. Tumewaalika pia mwenyekiti na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kila wilaya wako hapa. Tunao waheshimiwa mamea wa manispaa zetu kiongozwa na meya jiji la Dar es Salaam. Tunao wakuu wetu wote wa wilaya. Ninaye katibu tawala wa mkoa. Tunao wakurugenzi wa manispaa zote za mkoa wa Dar es Salaam. Tunao baadhi ya wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Kutoka ofisi yangu nao sekretarieti ya mkoa, popote mlipo msimame, kiongozwa na Malangwa. Wakurugenzi tayari. Tunao maafisa biashara wa manispaa zote walioko hapa. Mheshimiwa Rais, tunaye pia mtu muhimu sana, mamlaka ya usafirishaji LATRA. Hao ni viongozi wa chama na serikali. Lakini tunao sasa wenye kikao chao ambao ni uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Hawa nitawapa upendeleo. Wanaongozwa na makamu mwenyekiti wa machinga taifa, lakini ameipata ile nafasi akitokea mkoa wa Dar es Salaam, Bwana Lusinde. Tunaye mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam, atapata nafasi. Yeye mwenyekiti wa machinga mkoa wa Dar es Salaam ana kamati yake ya watu 10 wanaomsaidia kazi wa mkoa, msimame. Lakini pia wana utaratibu wa uongozi kwa kila wilaya. Kwa hiyo wapo viongozi watano watano kutoka kila wilaya. Kwa hiyo mwenyekiti wa machinga wilaya ya Ilala Na viongozi wenzake watano wasimame. Mwenyekiti ni huyo hapo na wenzake wanaomsaidia kazi. Wa wilaya ya Kinondoni, mwenyekiti na wajumbe wake. Mwenyekiti ni huyo hapa. Wilaya ya Ubungo, mwenyekiti na wajumbe wake. Mwenyekiti ni huyo mdogo hapo. Wewe sio mwenyekiti? Nakuona sana. Wilaya ya Temeke, mwenyekiti na wajumbe wake. Wilaya ya Kigamboni, mwenyekiti na kamati yake. Kwa hiyo wilaya zote wako hapa, uongozi mzima wa machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, baada ya utambulisho huo ulitoa maelekezo kwamba naomba kukutana na viongozi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nililipokea. Nilipopokea nilitafakari namna ambavyo kwa majukumu ulionayo ya kitaifa, kuna mikoa mingapi, kuna halmashauri ngapi, kuna wizara ngapi, ukasema nataka kukutana na viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tunakushukuru sana. Sikuishia pale, kwa sababu ni mwanasiasa, nilianza kutafuta kumbukumbu ni lini rais wa awamu ipi alikutana mazungumzo na viongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Wanatambulika, lakini hili ulilolifanya ni la kihistoria. Hata wao jana wakati naongea nao hawakuamini. Hawakuamini kwamba rais ametoa maelekezo. Wafikiri labda mimi nimejiongeza, lakini ni kweli. Lakini waliendelea kushangaa zaidi namna ulivyo na upendo mkubwa. Maana hata jana asubuhi wakati napokea taarifa walikuwa njia panda, serikali itaamua nini kuhusu Karume. Nilipoenda Karume na wenyewe wote walikuwepo, nilipotangaza maelekezo yako kwamba wafanyabiashara warejee na wajenge wenyewe lakini waratibiwe, walifurahi sana na wanakupongeza sana. Laiti kama wale jana pale baada ya tamko lile ningewaambia kwamba naelekea Ikulu, wangenileta paka hapa. Maana wamefurahi ule uamuzi. Tunakushukuru kwa mapenzi makubwa ulionao kwa wafanya biashara wakubwa na wadogo, na kwa kweli imeleta matumaini na utulivu mkubwa. Kwa hiyo niliona jana pale walikuwa anasema peleka salamu kwa Mama Samia. Sasa nafikiri tuko live, wamesikia kwamba salamu zimefika. Mheshimiwa Rais, sisi tumewasindikiza tu hawa, mimi na viongozi wenzangu na wakurugenzi na wakuu wa wilaya, wenye kikao chao ni hawa waheshimiwa sana viongozi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa, naomba nitumie fursa hii kwamba baada ya maelekezo ya kwamba wamachinga nchi nzima wapangwe wafanye biashara katika maeneo sahihi, Kutokana na changamoto zilizokuwa zimejitokeza kwa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja tumewasindikiza leo hapa hawa, hii ndio timu ya ushindi. Serikali, chama na machinga, tulikuwa tunaongea lugha moja. Nilianza tukaongea na viongozi wa dini, wakaniambia ni wazo zuri, tunaunga mkono. Wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wakasema tunaunga mkono. Tukaitisha kikao cha kamati ya siasa, wakasema tunaunga mkono. Sisi serikalini tulikuwa vizuri, lakini kila hatua tulitengeneza kamati za kila wilaya. Ndio maana Dar es Salaam tumeweza kupangana bila bomu hata moja, bila mgambo, bila askari. Lakini siri tulikuwa pamoja na hawa, mimi niliwatumia ndo wasemaji, wanawaambia wenzao, wana lugha wanazoelewana nao, na jambo letu lilienda vizuri sana. Na kwa kweli hata ambao walikuwa wanatutakia mabaya, Mungu alikuwa upande wetu, jambo hili likaisha salama. Na nataka niwahakikishie viongozi wenzangu, Mheshimiwa Rais kila message katika ule mchakato alikuwa anafuatilia. Akiona kitu anasema ili likoje, ili likoje, ili likoje. Mkuu wa mkoa wapangeni, lakini sitaki udhalilishaji, msionee watu, tumieni busara, msitumie nguvu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nawaeleza wakuu wa wilaya, na ndio maana tulitoka salama. Lakini kila hatua Mheshimiwa Rais alikuwa anafuatilia, na hata lingetokea jambo lolote tu, na ndio maana nilikuwa nawaambia wenzangu tuwe wa kweli tu, kwa sababu rais anajua kila kitu. Tunakushukuru sana kwa miongozo yako, jambo hili limeweza kuisha salama. Tunakuahidi kwamba mafanikio tuliyoyapata tutayalinda, na katika kuyalinda tumekuja na kampeni ya usafi. Usafi ni sehemu ya kulinda mafanikio ya kutokufanya biashara holela, na Dar es Salaam itaendelea kupendeza na yenye mazingira mazuri ya watu kufanya biashara katika mpango mzuri kama ambavyo tumepangana sasa. Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, kabla sija kukaribisha hawa watu, mimi naongea nao muda mwingi sana. Sasa baadaye kuna mengine wameyasahau mawili, na wenyewe wataniambia. Waliniambia iwe kwenye, maana tulikaa tulikuwa wanasema hili wanasema hili, lakini kubwa ni kwamba pamoja na mipango ya serikali ni kwamba kila soko litakalojengwa washirikishwe. Yaani serikali tusiwe tunakaa tu kwenye kompyuta tunaangalia soko lililoko Canada unalileta Temeke. Tuwe tunawashirikisha masoko yote angalau ambao ni rafiki kwao. La pili, wameeleza National Housing, lakini walitaka waanzie na DDC. Kwamba DDC ipo ipo tu. Sasa tulioko hapa mjini ikibadilishiwa matumizi, na kwa sababu imesharudi iko chini ya TAMISEMI, mkurugenzi wa jiji, basi tuanzie na DDC ibadilishwe pale na tuwashirikishe wamachinga, pajengwe kitega uchumi kizuri ambayo itasaidia wamachinga wengi kuingia na watalipa, na wakati huo maeneo yatakuwa yamepatikana.
La tatu la mwisho, walikuwa wananieleza kwa sababu tumemwona mtu wa LATRA pale, tungependa maelekezo yatolewe, magari yafike kwenye masoko yao. Nafikiri nimewakilisha vizuri. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, kwa heshima kubwa na kukaribisha.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.